Tulikubaliana kwamba mkoa wa Dar es Salaam uanze sasa kufanya kazi masaa 24. Na katika hili naombeni kwa kikao hiki muhimu tuwashukuru sana kwa kupiga makofi jeshi la polisi pamoja na vyombo vingine vyote vya usalama wa taifa letu. Hawa polisi na vyombo vingine huwa vinarushiwa sana maneno ukipita kila mahali, lakini mimi niko sehemu ya uongozi, vitu vingi ninaviona kwa macho yangu. Hivi ninavyoongea tumemruhusu Mlilo atoke mara moja akafanye press moja baada ya jeshi la polisi kusakanya na kukamata pikipiki zaidi ya 30 zilizoibwa almost na kikundi kimoja cha watu kwa nyakati tofauti. Pikipiki zaidi ya 10 zimeshatambuliwa, pikipiki zingine watambuzi wanaendelea kufanya kazi hiyo. Vijana wanakiri namna walivyonyang'anya, wanakiri namna walivyoua, wanakiri namna walivyojeruhi. Katika hali ya kawaida sio rahisi kuweza kuyaona haya, lakini mjue kwamba mji wetu huu kuwa kwenye ramani ya political stability na kuwa kwenye ramani ya peace and security ni mchango mkubwa wa vyombo vingi. Kwa hiyo narudia tena kusema tuwapige tena makofi kwa kazi yao nzuri ambayo wanaendelea kuifanya. Lakini jambo la tatu, muda sio mrefu tutafungua soko la Kariakoo. Na mtu atakayefungua soko la Kariakoo ni Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini ukienda pale Kariakoo as of now hali sio shwari. Machinga wamefunga mpaka entrance za kuingia kwenye baadhi ya majengo ya watu ya biashara. Na kilichofanyika, wanakiri kwamba wanalipishwa pesa na baadhi ya viongozi wa machinga kupanga meza zao pale walipopanga. Kwa hiyo wewe unasema ondoka, huyu anasema tulia tu. Wewe unasema ondoka, huyu anasema tulia tu. Kwa hiyo wilaya mbili tutaanza nazo kwa haraka sana, wilaya ya Kinondoni na wilaya ya Ilala kwanza kufanya ranking kubwa, ili angalau kwenye yale maeneo ambayo mlikwisha kubaliana tangu mwanzo basi ibaki kama ilivyo, kama sehemu pia ya kupendezesha mji wetu. Kwa hiyo kutakuwa kuna operation maalum ya kuhakikisha kwamba baadhi ya maeneo yanabaki kuwa safi ili kuruhusu njia kupita na njia kutoka. Kwa hiyo nimeona niyatangaze haya kwanza ili angalau wote tuanze kuelewa. Hatuna nia mbaya na mtu wa aina yoyote, lakini pia tusitumie nguvu ya serikali kutajirisha ama kupeleka mitaji kwa baadhi ya watu ambao hawana pia nia nzuri na taifa letu. Tulisema kwa wale wenzetu wa Temeke pia, mtakuta pale machinga wetu wamepanga mpaka vitu vyao kwenye barabara za mwendo kasi. Muda sio mrefu mabasi yakija yakianza kufanya kazi zake pale, wale watu watajikuta wako frustrated, hawataelewa wanaelekea wapi. Kwa ni vizuri mkawaandaa kisaikolojia kwa sasa kuliko kuja kuvurugana baadaye. Mabasi yakishaanza kufanya kazi zake pale, tutakuwa tena ni watu wa ajabu kwamba mabasi yanapita, watu tena wanarudi tena kupanga bidhaa zao pale. Hautakuwa mji. Kwa hiyo usafi wa mji wetu pia ni pamoja na kusimamia yale ambayo tunaafikiana nayo.